We will create your profile, post pictures and short videos with your campaign messages at affordable hosting fees. Log on to www.kbc.co.ke/2022 aspirants today and establish your brand authority as we lead towards the forthcoming general elections.
Generation inakuja ni sisi tuna lead nchi.
Justina Wangui Wamae, Roots Party of Kenya.
Ukiitwa deputy itika.
Martha Wangari Karua, Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party.
Tungetaka tuseme Wakenya wameamua.
Rigathi Gachagua, UDA.
We are coming to bring in change.
Ruth Wambui Mucheru, Agano Party. Battle of the Deputies. The Deputy Presidential Debate live on the 19th July 2022, 5 p.m. to 9 p.m.
So dakta, mpenzi mtazamaji, zimekatika dakika za kuhesabu baada ya saa 6 dhuhuri leo, ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 19 mwezi wa Julai mwaka 2022, na ni fahari yangu tena kubwa sana kukuletea kipindi cha Tamrini siku na wasaa mwingine. Mimi nafahamika kama Gladys Mungai. Susan Thuku atakuwa ananisaidia kukupatia kipindi hiki kwa lugha ya ishara. Na hii leo mtazamaji, tutakuwa tunazungumza kuhusiana na makadirio, matarajio na masuala yanayoibuka kuhusiana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Kumbuka mtazamaji, imesalia siku 20 tu kabla ya wewe kutakikana kutekeleza wajibu wako wa kidemokrasia wa kupiga kura. Studioni ninaye mwaniaji wa kiti cha useneta katika kaunti ya Makueni, anafahamika kama Patrick Mbau. Karibu sana kwenye studio za KBC. Na mtazamaji pia unaweza kusema nasi ama kushiriki katika kipindi hiki kwa kusema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1 at Gladys Mungai ndizo handle zetu katika ukurasa wa Twitter. Patrick, moja kwa moja tunapoanza mahojiano yetu hii leo, tuanze na swala la wawaniaji wa maswala wagombea wa vitu mbalimbali vya kisiasa kuwatuma watu kwenda kuwapiga wapinzani wao. Ni visa ambavyo vimeripotiwa hasa katika wiki iliyopita, na ikizingatiwa kwamba yamesalia majuma matatu, wewe kama mwaniaji wa kiti kule katika eneo la Makueni, pengine swala hili umeliona vipi?
Asante sana kwanza Gladys kwa kunialika katika hii idhaa ya taifa tuweze kuchanganua maneno moja mbili kuhusu uchaguzi tunaosubiria. Na kujibu swali lako la fujo na watu kuwa incited ama kutumwa na wagombea kwenda kuzua taarufu na shida katika mikutano za watu wengine. Hiyo ni upotofu wa nidhamu, na katika nchi yenye inaamini na inaongozwa na sheria, nataka kusema maneno kama hayo tunayalaani na tunakataa. Tuseme kwa lazima tuwajibike kama wanasiasa, ndio tukue na hii nchi yenye iko na amani, kwa sababu bila amani hii nchi haimo, na tunahitaji amani ndio uchumi wetu uendelee kukua, tusipatwe na yale tuliyopata mwaka wa 2007 penye tulikuwa na ghasia kila pande yote ya Kenya, uchumi ukadhoofika na watu wengi wakaenda kuwa wamepoteza makazi. Hilo hatutaki litokee huu mwaka, na ndio tunahimiza wale wote wanaogombea wajibike na wajue hii nchi ina maana sana na ina muhimu sana kushinda wao wenyewe.
Ndivyo. Lakini kando na hivyo Patrick, tumeshuhudia kwamba vipo visa vya waniaji mbalimbali wa kisiasa kuutaka vijana katika kambi yao Kuzua vurugu katika mkutano wao na kulaani upande ule mwingine, upande pinzani, kwamba wao ndio wameleta vijana pengine kuzua vurugu katika eneo hilo. Na unafahamu kwamba wakati huu viongozi wanafaa kutoa ile taswira kwamba taifa lazima liungane na kuzungumza pengine kwa kampeni za amani, lakini iweje kwamba baadhi ya wanasiasa wanachochea zile vurugu wao wenyewe na kutaka pengine kulaumu wapinzani wao?
Kile hawaelewi ni kuwa hizo ni siasa zenye zimepitwa na wakati. Katika hii karne watu wengi sana haswa hapa nchi yetu ya Kenya, watu wengi wamesoma na watu wanaelewa mambo mingi sana. So mtu kuja kuanza kutumia tactics zenye zilitumika miaka ya karne iliyopita haina nafasi katika nchi yetu saa hizi, na ndio tunahimiza kuwa kama ni kuleta fujo kwa mkutano ndio upate ile inaitwa sympathy. Hiyo ni tactic yenye inatumika hapa na pale katika wanasiasa wenye hawana policy yenye wanauzia wananchi wa Kenya. Wanakuja na side shows ndio hizo zitumike wapate ile kitu inaitangwa sympathy katika votes. Tunaambia Wakenya wakuwe wamakinifu, wajue ni yupi yule mwenye yuongee ukweli, nani mwenye anataka kusababisha amani katika nchi yetu, na viongozi wenye wanafanya vitu kama hizo wanafaa watupiliwe mbali kabisa, hawafai kupewa nafasi hata kidogo kuongoza hili nchi letu.
Unasema kwamba wananchi kwa sasa wameerevuka, na unaposema kwamba wananchi wameerevuka mara hii, zikiwa zimesalia siku chache tu kabla ya wananchi wa Kenya wakitakiwa kupiga kura katika debe, unafahamu kwamba wakati mwingine zipo dhana kwamba wananchi wanashurutishwa na wanasiasa, aidha kwa masuala ya fedha ama pengine kwa kuambiwa pengine tuwafanyia hivi, mtupigie kura. Taswira huenda ikawa tofauti mara hii kwamba wananchi watamchagua kiongozi kutokana na zile policies ama manifesto zake na ajenda zake na sera ambazo zinawahusu wananchi, na kwamba sio kushinikizwa tu kupitia masuala pengine ya pesa na hata favors hapa na pale.
Ile shida tunao katika nchi yetu, tuko na wanarika wengi wenye hawako kazini. Tunasema our universities kila mwaka zina dispense thousands and thousands of graduates to the environment ya kazi, lakini environment yenyewe haina zile institutions za kutosha za kupatia vijana wetu kazi. Ndio manake nafasi kidogo ikitokea kupata hela kidogo pale, unajipata wamekuwa tempted kwenda kufanya zile ghasia simply because wamepata pesa kidogo na wanalipwa. Na tunasema kwa sababu kuna idara ya serikali zenye zitafanya upelelezi kujua ni lipi linalotokea, wakuwe makini kuangalia hao wanasiasa vile wenye wanafanya siku hizi huwezi jificha sana. Kuna teknolojia mingi sana kujua nani anafanya kazi ya gani na nani anachochea watu wafanye lipi. Kwa hivyo tunaomba hizo taasisi zenye zina jumuika na hiyo maeneo ya kuchunguza kama ile maneno ya hate speech na kuzua ghasia katika mikutano ya kisiasa, watu kama hawafai kupewa nafasi katika uongozi nchi yetu ya Kenya, sababu tunataka nchi yenye sisi zote tunajivunia kuwa Wakenya na nchi yenye kila mtu anapewa nafasi ya kuwa ku exercise ile democratic right yake, kuenda kusikiza sera za mwanasiasa yoyote yule, kwa sababu siasa ni kuuza sera, na hiyo sera ndio watu wanafaa wapewe nafasi warisikize, ndio wajue ule kiongozi wanachagua ni kiongozi wa namna gani, kwa sababu hizo sera ndio zitakuja kufanya kuwe held accountable by the citizens, kama venye ulituambia wewe unafanya ulisema utafanya basi. Lakini ukichochea uende ulipe watu waende wazue ghasia katika mkutano ya watu wengine, hawatapata ile nafasi ya kusikiza hao watu wengine. Sasa utapata wataenda kufanya uchaguzi bila kuwa na ile informed decision on who exactly is the best leader to be chosen on this coming election. Yeah.
Asante sana kwa kauli hizo. Mtazamaji wapo basi ndo mwanzo unajiunga nasi, unatazama kipindi cha Tamrini ambapo tunaangazia uchaguzi wa mwaka 2020 na studioni tunaye Patrick Mbau ambaye ndiye mgeni wetu hii leo. Na Patrick, tukisonga mbele katika swala hili, tuangazie siasa za Azimio la Umoja. Nafahamu kwamba uko katika mrengo huu na kuna swala ambalo wanasema zoning kila wakati katika maeneo mawili matatu ambapo pengine baba amezuru katika maeneo ya Mombasa pia Nairobi, akaonekana kushika mkono mwaniaji mmoja, mgombea mmoja wa kiti cha kisiasa. Pengine katika eneo unalotokea kuna watu zaidi ya wawili Mko watatu hivi ambao mnapania kupata kiti cha useneta katika kaunti ya Makueni. Na swala hilo la zoning ama pengine kumpa mtu ambaye anaonekana kuwa na umaarufu tiketi kwa kiasi kikubwa kupigania kitu hicho katika maeneo mbalimbali limechukuliwa kwa hisia mbalimbali na wanaogombea viti vya kisiasa. Pengine swala hili wewe kama mgombezi umelichukulia vipi?
Kwa maono yangu ni kuwa kila mwania kiti ya urais anazingatia kuwa awe na numbers katika mbunge zetu. Hiyo ni parliament na senate. Kwa sababu unajua mbunge letu National Assembly ndiye inapitisha budget zote za national the executive, na ukiwa una numbers za kutosha katika mbunge utapata challenge kubwa sana ya kuendeza serikali yako. Ndio unaona upande wa Azimio ile wakati wanaongea maneno ya zoning hawaongei sababu ya umbaya ama kukandamiza wagombeaji wenye wako milengo tofauti katika hiyo muungano wa Azimio. Basi nakuja wanakaa chini wanaangalia katika kaunti fulani, kama tuseme tuko na, unajua Azimio imeundwa kwa zaidi ya chama 20. Na hizi chama 20 zote mingi zao ziko na wawaniaji wa viti tofauti tofauti katika maeneo tofauti. Wanakuja wanajiuliza sasa, kama sisi kama Azimio tuko na watu wanaowania kama 10, tuseme kwa kiti ya useneti pande moja, alafu ule mlengo mwingine wenye ni wa Kenya Kwanza wako na kandidati mmoja, kumaanisha hao wetu watagawana kura wote na mmoja atakuja na wapatia advantage ule mlengo mwingine naye aweze kushinda. Ndio mlikuwa mnataka nyinyi wote mkue kwa serikali na mkue kwa upande mna support serikali ya Azimio ya Raila Amolo Odinga awe rais, but sasa mmegawana kura nyinyi wote, mkapatia advantage mlengo ule mwingine akapata zile kura zake amepata na akapita. Mmepata rais, lakini rais hana nguvu kwa mbunge, itakuwa shida yake kuendesha serikali. Ndio tunasema isikuwe ni kitu inafanyika bila mazungumzo, kwa sababu hapo ndio unaweza ngandamiza ile haki ya wale wengine kugombea. But panapo maelewano, watu wakae chini wazungumze, waseme tukiangalia, tukipiga mnada tuangalie, tunaona kuwa fulani fulani ndio anaongoza hii pande, na nyinyi nyote mkiwa 10 hamwezi ongoza wakati moja, mmoja wenu ndiye atashinda. Ama mkingawana, mkikuwa nyinyi wote 10 mpoteze wote, mpatie advantage mlengo ile mwingine. Hiyo mazungumzo ndio inahitajika, watu waongeleshane ndio waone the logic bit about it, alafu sasa ndio waweze kuwa wanajua ule candidate ako strong ndiye akuwe flagged ndiye asonge mbele. Iko maeneo zingine unapata ni kitu inaitwa friendly fire, kama kwenye natokea Makueni. Makueni ukiangalia wale wanaongoza wote katika hiyo kinyang'anyiro cha useneti, wote tuko mlengo wa Azimio. Candidate wa ile pande ingine ya Kenya Kwanza ni wale wanasemekana the others. Kwa hivyo whoever wins in Makueni atakuwa mtu wa Azimio. Kwa hivyo hiyo inaachwa wazi, waache hao washindane. Mwenye atashinda ni sawa, atakuwa mtu wetu. So hivyo ndio maoni yangu katika hiyo masuala ya zoning.
Lakini kuna lile swala ambalo watu wanasema pengine ukinitoa wakati huu na pengine katika mwezi mmoja ama majuma matatu yaliyosalia, huenda ikawa nitakuwa nimejizolea umaarufu wa kutosha na nishinde katika uchaguzi. Kwa nini unizone na wala usimruhusu mwananchi wa kawaida akajiamulia mwenyewe?
Ndio nasema hiyo zoning sasa, unajua watu wote tusha nakiliwa katika ile orodha ya IEBC. Kwa hivyo hata ukizone saa hizi huwezi toa mtu kwa ile karatasi ya IEBC kwa sababu karatasi zingine atasha printiwa ziko tayari. Kwa hivyo ile zoning inasemekana saa hizi ni ile friendly, watu wazigizane, na nyinyi wote mko karatasi ndio kwa debe, lakini kubalianeni sasa, mkiwa nyinyi 6 ama 10, mkienda nyinyi wote kwa debe, mkiongea kila mtu akiomba kura apewe kura, mtazingawana zile kura na mtapatia mwenzio wa mlengo tofauti kushinda hii kiti. Bas wanakubaliana, wanasema sisi wote tumekubaliana, tumeongeleshwa na kinara wetu, wacha tuseme, tuambie wananchi ndio tuko kwa ballot, lakini mkienda kwa ballot tumesida wa interest kwa ballot, wekeni kura zenu kwa huyu ndio huyu asonge mbele.
Najua mwananchi anajiuliza kwamba hali hiyo pengine huenda haitasababisha mtafaruk ama kukosa kuwa wananchi kuwa confused, wanavyosema kwa lugha ya Kimombo kuwa confused, kwa kwamba pengine Kura, baadhi ya karatasi za kupiga kura katika maeneo tofauti tofauti nchini, haswa maeneo ambayo hayana kesi za uchaguzi, tayari zimeshaanza kufika nchini. Lakini pale ambapo mnasema kwamba kwa sasa wanasiasa tutaketi chini tuseme kwanza tuna msupport Patrick, pengine hali hiyo huoni kwamba pengine huenda ikasababisha kuchanganyikiwa pale katika kupiga kura, kwamba pengine mnatuambia hivi lakini nikifika pale bado uko katika debeni, licha ya kwamba una support ama pengine unaunga mkono mtu mwingine? Kwa nini pengine haya makubaliano yasifanyike kabla ya pengine karatasi za kupigia kura zichapishwe?
Unajua, ukiangalia demokrasia ya Kenya bado haijakuwa kiwango kama nchi tuseme kama ya Marekani. Unaona Kenya na penye tumefikia saa hizi hakuna chama moja Kenya itoi kuunda serikali. Ndio tutaendelea kuzidi kuwa na milengo ya coalitions kwa hata miaka ijayo, mpaka ile siku tutakuwa tuna narrow wa democracy, tuweze kukumbalia tuwe na chama kama tu mbili zenye ziko na national outlook kama nchi yetu ya Kenya. Ukiangalia Marekani tuko na hii Republican na Democrats, hiyo wamejiona, wewe unajua uko pande gani. So hao wanapatia watu wao nafasi kwa ile kura ya mchunjo, wanachunjana kule before hilo main elections. Kama ni Democrats wanafanya hiyo mchunjo kura hizo, alafu wakishachunja pale ndio wanapata candidate moja mwenye atakuja kushindana ule mlengo mwingine wa Republican. Na hao vile vile wa Republican wanafanya vile. But hapa Kenya unaona chama ni mingi kwa sababu penye tulizindua sheria tukakuwa mlengo wa vyama mingi, watu wengi wamechukua advantage na kila mtu ni kama anafungua chama yake kila kuchao Kenya. Unapata vyama ni mingi, lakini siangalia zote hakuna moja, na mingi zetu ni kama siko ethnic, drawn to the villages, drawn to our, centralized to our areas of ethnic origins. So unafuata hizo chama penye zipo haziwezi kuja kuunda serikali individually. Ndio zitakuja kufanya coalition masaa ya mwisho mwisho, na hiyo coalitions unapata coalition haina hiyo nafasi ya kuleta candidate moja, kwa sababu hiyo coalition si chama, it's not a political party, ni coalition. Sasa ndio unaona sasa imefanyika hivi, watu wengi wako wanafai, lakini katika chama yako iko kwa mlengo either ile ama ile. Basi ile mnafaa mfanye ndio hiyo nasema saa hizi. Ingelikuwa kama wangefanya mapema hii coalition, waseme sasa kama ni Azimio tutafanya mchunjo wetu wa vyama vyetu kukiwa na nafasi ile wakati ya michunjo, tujue kama ni eneo ya Makueni wale wa chama zote ziende mchunjo, mwenye ataibuka mshindi tunajua huyo ndio utaweka kwa gazeti kama Azimio, tukubaliane. But hiyo nafasi ikutokea. Kwa hivyo ni kama tunaenda kuchunja wakati wa uchaguzi. But tunaona sasa kila mtu majina yake kwa ile orodha ya IEBC, karatasi ya ballot. Basi tunasema tunataka kutumia ile inaitwa logic kwa Kiingereza. Tukuje pamoja, tujadiliane. Ndio tunataka kuunda serikali kama Azimio. Na itakuwa ngumu sana kupatia viongozi wetu nafasi ya kuendesha nchi pasipo kuwa na namba za kutosha kule katika parliament ama nyumba za Senate.
Naam.
Yeah.
Na hilo ni swala ambalo limejitokeza katika baadhi ya viongozi ambao ni tajika tu katika mrengo wa Azimio wakiwarai wananchi kupiga kura katika mrengo wa waniaji ama wagombea wanaohusika na Azimio la Umoja, kutokana na kwamba kuna mipango ya kuhakikisha kwamba ajenda katika bunge hazitatiziki. Lakini tukisonga mbele, tuangazie siasa zinazohusika na masuala ya unga. Na hapo jana serikali imesema kwamba bei ya unga wa sima utakuwa sasa shilingi 100 na sio shilingi 200 kusonga mbele. Ni kama anapenda mamilioni, lakini hata hivyo tutasonga mbele. Hatua ya kupunguza pengine bei ya ugali nchini ni hatua ambayo imepokelewa kwa hisia na mirengo tofauti ya kisiasa, ikisema kwamba hii ni njia pengine ya kujitafutia kura mwezi mmoja kabla ya uchaguzi, na ipo matamshi kwamba bei hiyo ni bei ya mwezi mmoja. Kutokana na hapo, huenda bei hiyo wakaangalia tena na kusema pengine huenda bei hiyo ikasonga mbele kuwa 100 ama chini hata zaidi, ama pengine ikapandishwa. Sasa nataka tuzungumzie swala pengine la gharama ya maisha kwa mwananchi wa kawaida, sio maswala pengine ya unga tu, bali swala la gharama ya maisha kwa Mkenya wa kawaida bado ni zimwi ambalo linazidi kutuandama.
Unajua tulipokuwa tunasoma tulikuwa tunasema Kiswahili kitukuzwe, lakini wakati mwingine huwa kinatupiga chenga. Katika lugha ya Kimombo kusema tu kuna ile kitu inaitwa inflation katika nchi yenye huchangia kwa vitu mingi, tunaita market forces, demand and supply ya vitu. Na
Mfumuko wa bei.
kuna vile unapata Market, hizo market zinajipika balance themselves. Unapata na ile inasababisha sana kuongezeka kwa bidhaa ya bei vitu Kenya ni ile inaitwa cost of energy. Kwa sababu cost of energy yetu kwanza iko juu sana, alafu unaangalia vitu zingine ni ile production. Unapata kuwa katika hii wakati kama Kenya kumekuwa na kiangazi sana, wale wakulima wamekuwa wakifanya production ya mahindi haijakuwa inatosha. Kwa hivyo inahitaji tu import kutoka nchi za nje. Kulikuwa the global issues also affect the supply and demand of these substances. Kama ile vita unaona ilikuwa inaendelea kule Ukraine yenye ilifunga hiyo gap kwa miaka mingi penye kulikuwa na transport corridor ya bidhaa mingi kuingia Afrika. So hizo zinachangia bei kwenda juu, na the government kuna venye inakujanga in kucontrol what you call the inflation through the monetary policies na other policies zenye inaletanga ndio ifanye control. Na naona ndio serikali imeingilia saa hizi ikasema inatoa maushuru yote yenye inatozwa bidhaa ya cereals na mahindi, ikatoa ushuru yote ndio at least bei ishuke ya unga, ndio mwananchi aweze kujimudu. Kwa hiyo wakati wa mwezi mmoja wakiangalia ni policy zingine zipi wanaweza kuimplement ndio to sustain and contain the cost of living in the country. Kwa hivyo huwa inategemea na vitu mingi, lakini sometimes sisi wanasiasa huwa tunachukua tunaifanya tunaongeza siasa ndani, na sometimes unajua it works against ama for, depending na uko side gani yenye unataka kusikiza. Na unajua ukweli kama una ukweli utapata umebebwa na ile pande yenye unataka kusikia, kwa sababu unajua most of the times wanasiasa hupenda kuambia watu ile kitu wanapenda kusikia, ndio wakisikia ile hiyo ndio mzuri, wanajua wanaegemea upande yao na hiyo na wanapata kura. So hivyo ndio maoni yangu kuhusu hiyo maneno ya unga.
Na katika lawama zenu za kujitafutia umaarufu na uungwaji mkono na wananchi hapa nchini, tumeshuhudia kwamba baadhi ya wanasiasa wanasema wanatoa kidole cha lawama kwamba huyu na huyu ndio wanafaa kulaumiwa kutokana na pengine kuongezeka kwa gharama ya juu ya maisha. Na unaposema kwamba shughuli zinazofanyika katika pengine mataifa ya kigeni huenda zimeathiri kwa njia moja ama nyingine shughuli ya pengine masuala ya mfumuko wa bei nchini, kama kiongozi, tunaposonga mbele, masuala gani pengine yaangaziwe ama sera gani ziwekwe katika mipango ili kuhakikisha kwamba kuna pengine usawa ama bei ya juu ya maisha imerejeshwa chini kidogo?
Unajua mimi kama kiongozi ile naonelea ni kuwa tunataka Kenya yenye inaweza jisimamia. Tunajiita independent nation, but bado tunaona tunategemea sana usaidizi kutoka nje na ukopaji mwingi katika nchi yetu ya Kenya, ambao ndio unafanya sana sana hata hizi bidhaa mingi zipande juu, kwa sababu tunataka waongeze ile kodi ndio wapate kupata ile pesa wamekopa warudishe kwenye walikopa. Unaona Kenya tuko na hiyo shida, na shida ya Kenya hata sikukopa wenyewe. Unapata mradi ingefanyika ya milioni 1 kwa sababu hiyo imefanya imeinflatiwa ikakuwa kama hiyo project itakuwa ya milioni kama 20, na ndio sasa pesa inakopwa kulipa vitu hazingekuwa zinalipwa. So tunataka nchi inawajibika, tupigane na hii kitu, hii elephant inashinda mbele yetu inaitwa corruption, kwa sababu ndio inakandamiza hii nchi na inasimamisha maendeleo. Na tumegeuza nchi yetu, ukiangalia kiujumla, tumegeuza nchi yetu ikakuwa nchi ya watu tunaita tenderpreneurs. Watu wote wameacha kufanya kazi, kila mtu anataka kufanya tenda. Na hizi tenda unafuata siku inflated sana. Unafuata kitu ilikuwa ingekuwa supplied kwa shilingi 100, watu wameweka ni 1000. Ndio winzi, hiyo ndio winzi. Na unajua unaimbile serikali. Serikali itafanya nini ndio imudu kukulipa wewe? Itaongeza ushuru kwa bidhaa, kila bidhaa ndio ipate pesa ilipe watu. Kwa sababu pesa serikali haikatai kulipa ikikopa. Ukifanyia kazi serikali, hata kama itakuchukua muda, utakuja kulipa mwishowe. But hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha kuwa wewe ulikuwa unafikiria unajisaidia wewe mwenyewe na kuongeza bidhaa bei zile unafanya kusupply kwa serikali, ina affect mpaka watu wako, kwa sababu bei itaendelea kupanda juu, ndio serikali kusanya ushuru ya kutosha ndio ipate kukadamia kulipa hizo vitu zote. Kwa hivyo tunataka nchi yenye inaweza, watu wanaweza simama, watu wako na integrity, upright people wanaweza sema let us say no to corruption, tukatae hiyo Jinamizi ya ufisadi. Ndio turudi tujenge nchi yenye inaweza kuwa self sustainable. Kenya tunajivunia sana upande wa kilimo, but watu wengi wameegemea, wametoka pande ya kilimo. Kila mtu anatafuta white collar job. Kuna mtu wa karne saizi, wale watu wako wanaenda kusoma kwa shule zote, wote wanatafuta kazi. Na mimi na washauri vijana wenzangu, ukimaliza shule ndio utapata kazi. Kazi yenye unaweza pata saa hizi, unajua mishahara ya Kenya ukianzia kazi na between 30,000 to 100,000. Tuwalai wa vijana wetu kwa sababu ndio wako na nguvu, ndio wanaweza tegemea nchi kufanya kazi mingi na kulima na kufanya hizo kazi zote, kufanya mabiashara. Unaweza pata pesa mingi sana hata kushinda hiyo 100,000 ukiwa katika sekta ya ukuzaji na kuleta kuongeza kikapu ya Kenya katika our markets to ensure that kama na shamba ziko Kenya, ni venye watu wakitoka huko mashambani wanataka kuja kukaa Nairobi, wanataka kuwa na anasa tu na kufurahia kuishi Nairobi. Walakini hii bei ya kuishi Nairobi ni ngari sana. So tunawasihi waanze kufikiria vile unaendelea kusoma, ndio masomo ni mzuri. Si wote mtakaa katika kiti ya ofisi mkuwe mnaajiriwa ama mpate hizo kazi kwa sababu haziko za kutosha. Tuanze kufikiria namna gani tunaweza rudi mashinani kwa mashamba, tufalilie, tulime, tuingie, tukue tunafanya kilimo kama kitu rahisi kama ufugaji wa kuku, ufugaji wa samaki. Tuegemee hiyo line kwa sababu hakuna siku moja mwananchi atakosa kula. Kwa hivyo ukiingia biashara yenye inaweza kuwa ina produce watu wale, ita ensure that wewe uko katika ajira na utakuwa unaweza kumudu maisha yako. Yeah.
Umezungumza kuhusiana pengine na wizi wa mali ya umma kupitia masuala ya zabuni, na hii leo tunatarajia mijadala kuhusiana na wagombea wa viti vya naibu wa rais, na tunatarajia kwamba masuala ya wizi wa mali ya umma, masuala ya ufisadi ni masuala ambayo huenda yakajitokeza sana katika mijadala hiyo. Pengine kwa kifupi, unatarajia kusikia nini kutokana na mjadala huu wa leo?
Kiongozi wa chama yangu ya NARC Kenya ni naibu wa kiongozi wa Azimio Raila Amolo Odinga, Martha Karua. Atakuwa stage leo, na sisi unajua amebadilisha vile uongozi ilikuwa imeonekana kwa nchi yetu, kwa sababu watu wote wako na amani na yeye. Watu wengi nauliza nasema wangepigia Raila Amolo Odinga kura, lakini watampigia sababu ya Martha Karua, kwa sababu ya agenda, msimamo, kusema hakuna ufisadi, hakuna ufisadi. Na hii ndio ile serikali tunangojea kwa mara ya kwanza nchini mwetu Kenya ikomboe wananchi wa Kenya kutoka jinamii ya ufisadi. Na tunangojea kusikia na tunatumai, na mimi namwamini kiongozi wa chama yangu ya NARC Kenya Martha Karua atajikakamua pale, kwa sababu hiyo debate inatuonesha, unajua makamu wa naibu wa rais na rais ni kitu moja katika katiba yenye tuko nayo saa hizi, huwezi watenganisha. Kwa hivyo tuna ile maneno atanena leo tunayamini na tunajua yeye atafanya vizuri na ataweza ku articulate issues vizuri na aseme haswa venye serikali ya Azimio iko ready kung'ang'ana na kupigana kuondoa hii elephant inaitwa corruption nchi ya Kenya. Ndio tujivunie.
Asante sana. Asante sana kwa kauli hizo Patrick. Mwelekezi wangu ananiambia kwamba nifunganye virago, muda wangu umenipa kisogo. Basi mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Nasema asante sana kwa utazamaji wako. Mimi naitwa Gladys Mungai. Susan Thuku amekuwa mfasiri wetu wa lugha ya ishara studioni. Mgeni wetu hii leo anafahamika kama Patrick Mbau. Endelea kutazama, tukutane hapo kesho inshallah.
Generation inakuja ni sisi tuna lead nchi.
Justina Wangui Wamae, Roots Party of Kenya.
Ukiitwa deputy itika.
Martha Wangari Karua, Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party.
Tungetaka tuseme Wakenya wameamua.
Rigathi Gachagua, UDA.
We are coming to bring in change.
Ruth Wambui Mucheru, Agano Party. Battle of the Deputies. The Deputy Presidential